الحمد لله الذي حكم فأحكم وقضى فأبرم، الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. وأشهد أن لا إله إلا الله الذي وصف نوحا بأنه كان عبدا شكورا، ووصف أيوب بأنه كان أوابا صبورا، وجعل النار بردا وسلاما على إبراهيم فكانت له ضياء ونورا، وألقى قميص يوسف على وجهه يعقوب فارتد بصيرا، وأرسل سيدنا محمدا شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الحق بإذنه وسراجا منيرا. وأشهد أن سيدنا ونبينا وشيخنا وأستاذنا ومعلمنا وحبيبنا محمد رسول الله الذي بعث بشرع كالشمس وضحاها وبقرآن كالقمر إذا تلاها وبسنة كالنهار إذا جلاها، فمن أعرض عنهما عاش في ظلمة الليل إذا يغشاها. يقول الله في حقه: يا حبيبي يا محمد، لو أن أولهم وآخرهم وإنسهم وجنهم سلكوا كل طريق واستفتح علي كل باب ما فتحت لهم حتى يأتوا خلفك يا محمد. أما بعد، فيا أيها الناس، أوصيكم ونفسي بتقوى الله، واتبعوا سنة رسول الله، واعلموا أن الفوز للمتقين، ومن لم يلبس ثيابا من التقى تجرد عريانا ولو كان كاسيا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا بطانة من دونكم لا يألونكم خبالا ودوا ما عنتم قد بدت البغضاء من أفواههم وما تخفي صدورهم أكبر قد بينا لكم الآيات إن كنتم تعقلون. ها أنتم أولئك تحبونهم ولا يحبونكم وتؤمنون بالكتاب كله وإذا لقوكم قالوا آمنا وإذا خلوا عضوا عليكم الأنامل من الغيظ قل موتوا بغيظكم إن الله عليم بذات الصدور. إن تمسسكم حسنة تسؤهم وإن تصبكم سيئة يفرحوا بها وإن تصبروا وتتقوا la يضركم كيدهم شيئا إن الله بما يعملون محيط. Katika suratu Ali Imran ndio itakuwa mhadhara wa usiku mzima wa leo biidhnillahi tabaraka wa taala. Na popote utakapogusa tu katika Qur'ani basi kuna masomo makubwa. Aya hizi zinaashiria maisha ya wanaoishi binadamu katika mazingira ya shahna, Walbughdha walhiqdi wassahar, maradhi ya uhasidi na unafiki na choyo na mushahin, ugomvi kati ya watu. Fihi taalim, ndani yake kuna mafunzo tutachukua. Ndugu zangu wa Kiislamu, miongoni mwa neema za Mwenyezi Mungu Jalla Jalal kwa mja wake, kumneemesha mja wake, miongoni mwa neema zake ni kuwa wewe na mahasidi wengi, ni kuwa wewe na aadaa na maadui. Naam, alhusadu dalilun annaka mun'imun, kuwa na mahasidi wengi ni dalili wewe una neema za Allah. Imam Sha'rawi anasema idha ma lam tajid laka hasidan fa'lam annaka insanun fashil, ikiwa wewe huna mtu wa kukughibu, kukusengenya, kukufanyia majungu, kukuhusudu, kukuonea choyo, basi wewe ni katika binadamu waliofeli sana. Al-insanu fashilan, mwanadamu aliofeli ni yule ambaye hana hasidi. Una elimu, una mali, una cheo, una mke mzuri, wa kuhusudu kwa kipi? Walimadha la yahajuna alhajara, kwa nini binadamu sasa wasiliseme na kulisengenya jiwe? Baadhi ya watu wanapata tabu, wanalalamika, watu hawanipendi, watu wananisema, waniongelea vibaya. Sasa leo nataka nikupe tafsiri kwa nini umesemwa sana. Una neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Urafu wa hasadi wanasema maana alhasad, maana alhasad, nini maana ya hasad? Kwanza, alhasad haramun mutlaqun, hasadi ni haramu. Hasadi haikuruhusiwa ila katika watu wawili. La hasada illa fi ithnatain, rajulun atahu Allahu malan. Hasadi hairuhusiwi ila kwa watu wawili tu waonee husda. Mtu ambaye Mwenyezi Mungu kambarikia neema ya mali, akawa ile mali anaiangamiza katika kheri, ana al-laili wa ana an-nahar, mchana na usiku anatoa tu masadaka, anasaidia watu. Huyu mhusudu hasa, na si kwa ubaya. Mwenyezi Mungu amzidishie na mimi anipe taufiki zaidi yake. Huyu wa kuhusudiwa huyu. Mtu wa pili ambaye Mwenyezi Mungu kambarikia elimu, huyu itakiwa umuonee husda na ile elimu yake anaifundisha kila pahala usiku na mchana, na usimhusudu kwa ubaya. Mwenyezi Mungu akuzidishie elimu na mimi anipe baada yako au zaidi yako, hii inafaa. Nini maana ya hasad? Idha qila laka mal hasad, ukiulizwa hasadi nini, ulama wanasema maana alhasad an tatamanna zawala ni'mata akhik. Hasadi ni kutamani ile neema ya ndugu yako aliyokuwa nayo imuondoke, kanenepa, akonde, afe, ana mke waachane, ana mali afilisike. Hii ndio maana ya hasad. Na wengine wakasema maana alhasad bughdhu ni'ma wa in lam tatamanna zawali. Hasadi ni ile kuichukia neema hata kama hujataka imtoke yule mwenye neema ile, lakini eti ndo wameoana yule na sijapenda sana alipomuoa yule, haya waachane, wala mimi sisemi, aendelee si mkewe, lakini sijapenda ndani ya nafsi. Hii ni hasad, na haya ni katika magonjwa ya nyoyo. Iyakum wal hasad, tumesema jiepusheni na hasad, kwa sababu huwa humhusudu tu yule mtu, bali pia unaihusudu ile neema ambayo Mwenyezi Mungu Amemneemesha mja wake. Na Sayyidina Rasulullah alisema vitu vitatu haviepukiki Waislamu, miongoni mwacho hasad. Kumwona mtu mashallah na mambo mazuri ukamhusudu kwa yale mambo. Na leo tutapata mambo mengi sana kuhusiana na hasad. Kwa hiyo hasad ni kumhusudu mtu, na wewe unapohusudiwa tambua una neema ambazo Mwenyezi Mungu kakupa. Mara nyingi sisi tunasikia khusuf na kusuf, tutasikia jua limekamatwa, mwezi umekamatwa. Mshawahi kusikia nyota ya Zuhura au Jupiter limekamatwa? Hata hiyo nyota ikikamatwa ataona nani? Atasikia nani? Lakini vile ndo vina faida kwa watu. Jua ndo utakuta linapata matatizo, linashikwa. Na wewe ukiona unaandamwa andamwa, usikasirike, ujue una matunda yameiva. Kam ala al-ardhi min ash-shajara, ardhini hapa kuna miti mingapi? Lakini huoni mchongoma ukapigwa mawe, illa ma bihi thamara. Unaopigwa mawe ni ule ambao una matunda. Kwa hiyo na wewe ukiona unashambuliwa, una matunda yameiva. Lakini chukua tabia za mti, yarmuna ilaiha alhajara watarmuna ilaihim thamara, wenyewe unapigwa stones, mawe, haurudishi mawe, unarudisha matunda kwa ukarimu wake. Kwa hiyo ukiona unashambuliwa shambuliwa, wallahi ima ni imamu msikitini, wallahi ima ni mweka hazina msikitini, wallahi ima ni mtu fulani msikitini. Alhusadu dalilun annaka mun'imun. Je, hasidi unaye? Sio ninaye, unao mahasidi kila upande. Naam. Lakini husda ni mbaya, anihusudu mtu mwingine yoyote yule, lakini sio fulani. Mara nyingine hasadi inatokea ndani ya familia, mke akamhusudu mumewe, ya lalasaf, kaka mzazi akakuhusudu kaka, kwa sababu mtu hasidi ana siku zake tamu. Ahya layali, siku zake tamu mtu hasidi. Yauma mardhik, siku akikuta wewe ni mgonjwa, akuuliza vipi hali bwana, mbona kama hauko sawa? Mimi naumwa. Basi hii ni siku yake tamu sana, yule hasidi yake ilikuwa afe hapa. Na siku yake nzuri zaidi, atyab ayamihi, siku tamu kuliko zote, yauma faqrik, pale utakapokuwa umefukarika, hasidi vigeregere mtaani. Lakini nikuambie, wanasema ushkuru husadak, mshukuru sana yule hasidi wako. Ukimwona mtu anakuhusudu, mshukuru, kwa sababu anavyokuhusudu huwa anakutangaza mbele za watu majanan, free of charge, bure bure tu. Kwa sababu vile anapokusema yule apiga ramli, yule yule kuoa kuacha yule, watu wajua mtu fulani nani huyo, nani huyo, anakutangaza. Kiki zingine zinakuja kwa njia hizo, vile anavyokushambulia unapata kujulikana. Naam. Mmoja anasema ma aslamati zawjata nabiyikum ma'a dhata rajul, mke wa mtume wenu Aisha tumemwona kabisa kazini wazi wazi. Maneno mabaya haya, mahasidi wabaya. Unawezaje kusema maneno ya kupasua moyo wa mtu kama haya na hayana ushahidi? Lakini Mwenyezi Mungu akasema khair, kheri, kheri tu, si kama ili mke wangu kutukaniwa, Allah unasema kheri. Lakini zikashuka aya zile at-tayyibina, sijui at-tayyibati, ikawa sababu Aisha akaitwa yeye ni tayyiba ndani ya Qur'ani, akatajwa. Lakini kama ingekuwa si kutukanwa kule, tusingemsoma Aisha. Kwa hiyo leo tukizisoma aya zile mpaka siku ya Kiyama anapata ujira. Zamani alikuwepo kiongozi wa kiserikali, akakasirika sana, akamfuata mwana wa chuoni akamwambia, nishachoka headline zile abradha anawia za magazeti, kila kukicha kichwa cha habari mimi hapa, fulani kafanya kadha, fulani kafanya kadha, fulani kafanya kadha, nishachoka.
Mwanachuoni akaambia, basi hebu nikusanyie magazeti ya mwaka mzima yote yaliyokutukana. Yakakusanywa, ikaonekana ni mlima mkubwa. Akaambia, sasa wewe panda juu ya haya magazeti. Hakuweza mpaka kaeka ngazi. Nchi zingine zina magazeti mengi, mwaka mzima mlima. Alipopanda yule mwanachuoni ambia, unaona, ma zadatta illa rafa'ataka ala mustawa al-ardh, umeona sasa umekuwa mrefu kuliko sisi ha? Na ungezidi kutukana ungezidi kuwa mbali kuliko sisi, wamekunyanyua hao. Akaondoka pale, angalau kidogo amepata fahamu katika kichwa chake, kumbe wananitangaza. Na wanachuoni wakasema, rubbama stafadta min aduwika mimma tastafid min sadiqika, unaweza ukapata faida nyingi sana kwa yule hasidi wako kuliko hata unavyopata faida kwa rafiki yako, kwa sababu marafiki hawa ni watu wa kukulevya tu. Hata kama hujui kitu watakwambia unajua. Umeoa mke kisirani mbaya, hata si mrembo, naambia vipi kuhusu shemeji? Mbona yuko amani kabisa, safi. Kumbe mvimba macho wenyewe wanasema. Hujui Kiingereza vizuri, ambia umeongea broken, safi, imetoka safi kabisa. Qur'ani hujui kusoma, safi, mbona huko? Marafiki wanakulevya. Walakin hasid alhasidi daiman yabhath an atharatik, yule mbaya wako, hasidi wako, siku zote anafuatilia utateleza wapi. Kama nzi vile atafuta pale kwenye kidonda, pale kwenye aibu, na akiona ulipodondokea pale pale ndo anakamatia, anakupa live na hauzenyewe hujui, akakwambia mbele ya kadamnasi ukatibuka. Lakini ukirudi nyuma, ukifungua katika safahati za laifu yako, ukasema lakini kweli mimi tajwidi siwezi, lakini ndo aniambie pale, aniumbue vile. Baadaye ukaanza kujifunza somo la tajwidi, utakuwa umepata faida hujapata faida? Bado hujaona hasidi ni neema. Nataka nikufundisheni kitu kimoja, ndugu zangu wa Kiislamu. Uhasidi umejaa kila kona, na haya ndio maisha tunaoenda nayo na hajaanza leo. Lakini mtambue ya kwamba Mwenyezi Mungu binadamu alivyowaumba, katika zuri watasema, wallahi hata katika baya watasema, ndo laifu yao ilivyo. Tizama new bulletin, taarifa ya habari, pengine ni president speech, rais anazungumza. Tizama kule kwenye taaliqat, kule kwenye comments, utakuta kuna watu watalike na kuna wengine wataponda. Hata apite msanii kapita uchi katika social media, bado kuna watu watakaosapoti na kuna wengine watakanyaga sana. Yani binadamu. Halafu usisemwe we nani, usisemwe kwa sababu we imamu, kwa sababu we daiyatul Islam, mlinganiaji, usisemwe kwa sababu gani? Mtizame Nabii Allahi Musa siku moja ambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi kufa alsinati nnasi minni, na kuomba hizi ndimi za watu zizuie zisiniseme seme. Waislamu tupo pamoja, sijui haya. Kumbe na Nabii Musa uli lazmi alikuwa akisemwa haya. Sasa mimi na wewe nani mpaka tusisemwe? Nabii Allahi Musa kala matusi mengi, ambiwa Nabii Allahi Musa anamshipa, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mwenyezi Mungu anakasirika wanaume wakikaa pamoja wakajisaidia kwa pamoja, wakaoga kwa pamoja, wakaonana maumbile yao kwa pamoja. Inna Allaha yamkutu ala dhalika. Mtume anasema idha taghawwata rajulan falyatawara, watakapojisaidia watu wawili, kila mmoja afichike na mwenzi wake, wala yatahaddatha, na wala wasianze story.
Choo hiki na choo hiki, bwana vipi babu, wasiseme hivyo. Fa inna Allaha yamkutu ala dhalik, Mungu hapendi wanawake kwa wanawake wachunguliane na wanaume kwa wanaume watizamane. Kuna watu hawana haya, midamu wako wanaume wenzi wake anatoa uchi wake anajisaidia. Haya ni makosa. Mtume mwenyewe alikuwa akijificha. Naam, ni sahaba mmoja tu alikuwa akipita katika miti anatafuta labda tende, ndo akaona huko Mtume akijisaidia, akapata kujua sunna, Mtume kakaaje, Mtume kakaaje. Lakini ukijua mambo haya ni ya kufichwa, Rasulullah atakapojisaidia ardhi inaficha aibu zake. Maisha hakuna yoyote ashai kuona haja ya Bwana Mtume Muhammad, sio haja yake, uchi wake Rasulullah hakuna ashawahi kuona. Zamani watu walikuwa wakioshwa uchi wa mnyama kabla ya kufa kwake. Siku amekufa yeye, siku ya Jumatatu, sahaba wakiwa katika Saqifatu Bani Saida wakitakdimishana katika masala ya uongozi, Ali ibn Abi Talib akawa na watu wachache wanamuosha Mtume. Sasa wakawa wanamvua lile shati lake ili wapate kumuosha. Naam, hata mama Aisha radhiallahu ta'ala anha aliuliza, hebu tueleze dhakari ya Bwana Mtume, maana watu wataka kusoma sunna Waislamu. Na masahaba walikuwa ni mafundi katika masali mengi sana, wakimuuliza Mtume, nataka kujua. Ya ayyuhalladhina amanu idha najaytumur rasul faqaddimu baina yaday najwakum sadaqat. Maana mpaka akawa ana wasiwasi Mtume, mbona wanauliza sana, hawataka kuritadi. Maana Mtume apiga chafu. Alhamdulillah, niambieni yarhamkallah. Pale pale wanachomeka. Sasa Mtume, hii ni yako mwenyewe au nao ni wahai? Hayatu Rasulullah mahabuban inda Allah, maisha ya Mtume yanapendeza kwa Allah, na chochote atakachokifanya Mtume Allah kamdhamini kukifanya ni wahai, na akawaamini naye maswahaba wake wanne, nacho watakachokisema na kukitenda ni wahai. Naam. Anauliza Aisha, vipi dhakari ya Bwana Mtume? Akasema Aisha, mushaarif, sijui. Na nikwambieni tu kitu kilichokuwepo. Kutizama dhakari yako, utupu wako wa mke wako haikatazwi, lakini ni bora kuliko kutokutizama. So kutizama tupu kunaua nuru ya macho. Tutamuona Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama. Hakuna neema kubwa kama kumuona Mwenyezi Mungu, na Mtume ametufundisha jua, waruzukuna nadhara ila wajhikal karim, tamuona Allah. Utaingia mpaka Firdausi, lakini kama macho yako nuru umeua, utashindwa kumtizama Mwenyezi Mungu Jalla Jalal. Na kuna athari nyingi wema waliopita, lile ightisal, mtu akienda kuoga yakhudh mindil, akichukua taula afu akiingia huko uwani hajitizami ule uchi wake. Mtume asema tutoe nywele za ibti za kwapa tunyofoe, na kwenye kinena tutoe bila kujitizama. Mtu akijitizama dharura anaweka dawa, ipo haja. Pia hata haja za kujisaidia pia mtu asitizame, macho ni ya kuhifadhiwa sana. Na Sayyidina Ali tabia yake kubwa, hata alikuwa akifanya tendo tukufu la jimai, naam, alikuwa akizima taa. Hii ni athari kwake kubwa tu. Na hata katika mapambano kati ya Sayyidina Ali katika vita vya Siffin, baada ya vita vya Jamal, Siffin ni pahala kwenda Syria huko, akipigana na Muawiya ibn Abu Sufyan, ikafikia hatua watu wakanena, kwa nini Waislamu wapigane? Ugomvi huu ni watu wawili, Muawiya na Ali.
Kwa nini msipigane Muawiya na Ali? Atakayeshindwa mambo yamekwisha. Ali akakubali. Muawiya akaliona zito hili, akamwita waziri wake Amr bin As, akamwambia, unaona hii rai iliyokuja rafiki yangu? Amr akasema hiyo ndo nzuri, pigana na Ali. Akawa mnyonge, akasema wewe unanitakia usalama mimi nipigane na Ali? Ali anawezekana huyu? Akaambia mimi sina rai nyingine, ndio hiyo hiyo, pigana naye. Kama huwezi niwakilishe mimi, ni kureplace mimi, nitapigana na Ali. Ambia Amr, utamweza Ali? Ambia naam, utamweza Ali. Amr alikuwa ni mjanja sana katika mambo mengi sana. Basi vita vile vilikuwa juu ya ngamia. Vituko vilikuwa zama hizo Waislamu, vituko vilikuwepo kwa masahaba, vituko vya kheri. Basi vikaanza mapigano, Ali anakuja na panga lake la ncha mbili, Amr bin Asi akawa anakuja kama anamvamia Ali. Alafu alivyoona Ali kasogea karibu, asije akaja kuniua huyu, akajitupa chini. Alivyojitupa chini akafunua nguo zake zote, Amr bin Asi akabakia uchi wa mnyama. Na hapo Ali akatoka mbio. So miongoni mwa historia yake alikuwa hapendi kuona uchi Saina Ali, akawa ameshindwa kashindwa tena, kaona huyu nitamuonesha kitu na hasimami hapa, akakimbia uchi wa Islam, uchi. Kwa hiyo anasema kutizama tupu hizi kunaua nuru ya macho, penginepo ukaenjoy peponi, si dhambi, mnielewe, lakini kuna vitu unapunguza. Ndio pale tunapata picha, aha, kumbe adunia sijunul mu'min. Kuna baadhi ya mambo tuna limiti nayo, hatuko huru. Naam, kuna wale wenzangu na mie anauliza swali lenyewe zito, nisaukum. Aya watu wanaipenda sana hii. Nisaukum harthun lakum fatu harthakum anna shi'tum, sadaqallahu alazim. Wake zenu ni mashamba yenu, makonde yenu, waendeni mpendavyo. Kwa hiyo qittatun min lahmihi, mtu kuchukua kipande chake cha utupu kufikisha katika utupu wa mke wake bado hajatosheka, asema na mdomo na ulimi uingie mashamba haya, kuna mambo yataingia ndani yake. Hili jambo liko kama ilivyo, ndani yake kuna ijtihad. Katika athari halikuzungumzwa na waliopita, halikuwepo zama hizo. Jamhuri ulama wa kisasa wa leo ipo kama ifuatavyo: tuwapelekee wake zetu na mambo hayo ili waenjoy wafurahi. Aslul ashyaa ibaha, asili ya vitu ni halali. Katika masala ya fikhi, vitu ni halali, lakini vikionekana vina madhara basi havifai. Naam, baadhi ya ulama tunawaheshimu wamesema jambo hili ni jaiz, linafaa. Hasad an tatamanna zawala ni'mata akhik. Kwa hiyo Nabii Allah Musa akamwambia Mwenyezi Mungu Jalla Jalal, kufa alsinati nnasi minni, Mwenyezi Mungu, watu wananisema sana mimi, wafanye hata wawe mabubu wasiniseme. Nabii Musa katukanwa, tukasema aliambiwa unamshipa Nabii Allah Musa. Siku miongoni mwa siku, Bani Israeli tabia zao na vituko vyao, wanakwenda pahala katika bwawa wanakoga kwa pamoja, kisha wakishakoga wanachunguliana, hebu na wewe nikuone. Hebu tabia gani ya kinyama kabisa, hawana haya. Anafika Nabii Allahi Musa, kufika pale ambia Musa, na wewe tuone habari zako bwana. Habari gani? Vua nguo kabla ya kuoga tuone bwana.
Nabii Allahi Musa akasema inna lillah inna Allaha la inna Allaha yamkutu ala dhalika, Mungu anachukia jambo hili, anaeleza sheria. Maneno walioyasema mabaya, akaambia ana lolote Musa, unamshipa wewe. Matusi mabaya kabisa, hawana nidhamu. Mnasema una habari wewe mshipa unao. Ni ugonjwa ambao si mzuri Waislamu, Mwenyezi Mungu atuepushe nao. Mimi ndio na wewe utakuwa si mtume wa Allah. Sababu mitume hawanaga maradhi ya ajabu ajabu kama haya. Jamani, mcheze naye, msimsukume sukume Musa, mgonjwa huyo. Ana kamzigo kake Nabii Allah Musa. Lilimuhuzunisha kwa sababu halikuishia pale mtaani bwana. Musa anamshipa. Bani Israeli hawana adabu. Hata alipokufa Nabii Allah Harun, wakamwambia wewe ndio umemuua Harun kwa sababu sisi tunampenda kuliko wewe. Unamuua ndugu yako hivi hivi. Musa mtu mbaya sana wewe. Basi kila saa naomba kwa Allah, ya Rabbi, nistiri na hii aibu wanaoniambia. Na tusi sio hilo tu, siku nyingine walimwambia kazini Nabii Allah Musa. Sasa wewe usisemwe nani? Sasa mwenyewe alivyoona hivi asema ya Rabbi, siwazuie au wasiniseme. Mtu akisema tu ndo mwanzo mwisho bubu huyo. Musa anamshipa kila mtaani. Kina mama akimuona Musa wanaminya, msiseme huyo hapa, angalia hata utembeaji wake jamani, mpaka anajikazakaza, angalau apiga piga mpira hivi, hana lolote hana lolote. Lakini Allah anajua zaidi. Siku moja akamsafisha matusi haya Nabii Allah Musa. Siku hizo akaenda peke yake mtoni kuoga, akatoa nguo zake Nabii Allah Musa akaziweka katika jiwe, kisha anaoga. Anamaliza nguo zake avae, lile jiwe likaanza kukimbia na nguo za Nabii Allah Musa. Ha, Musa akashangaa, wewe au liweka juu ya shetani? Akitaka kuchukua jiwe linamwambia njoo hapa utapata nguo zako. Ha, pale lazima uchanganike, we nipe hata hiyo nguo ndogo, ambia njoo chukue. Kila akienda anapiga mbizi, acha aanze kukimbizana na jiwe lake. Kila akienda hapa linaenda hivi mpaka likampeleka Kariakoo, katikati ya kadamnasi pale. Watu hey, vipi watu? Ah, Nabii Allah Musa akazungukwa na watu, lakini ilikuwa ni hikma ya Allah. Mitume huwa Allah hawaandiki dhambi, maasumin, na Mwenyezi Mungu akitaka kufanya jambo kwa mja wake anafanya. Sasa lile ilikuwa umma mzima uje kushuhudilia, kwa sababu hawezi kutoa nguo mwenyewe, kwamba Nabii Allah Musa hana maradhi ya mshipa wanaomtukana nayo. Basi Allah alitumia njia hiyo, watu wote wakamshuhudilia Nabii Allah Musa, tena akawa na maumbile mazuri kuliko wao. Naam, kila mmoja si mchezo bwana, alhamdulillah. Kisha wote walivyoona lile jiwe likamfuata Nabii Allah Musa, ambia chukua nguo zako bwana, saa godi alinituma, usiwe mnyonge bwana, shika nguo. Basi Nabii Allah Musa akalibeba na lile jiwe, akaona lina hekima, akaondoka nalo lile jiwe. Baada ya pale Mwenyezi Mungu akawasahaulisha wote vichwani mwao aibu ya Nabii Allah Musa, wakawa wanakumbuka tu Nabii Allah Musa hana mshipa. Sawa jamani, eh? Sije na wewe ukapita mbele za watu uchi ukasema na mimi natakaswa, wewe utakuwa ni ukorofi. Naam, ukaa uchi si jambo zuri, lazima watu wavae. Lakini utakuta kijana wa kiume da hana haya, nguo kaishusha. Wewe unajisikia sikiaje? Uwe ndazimu. Lazima watu wavae na wanawake wavae. Watu wanaovaa wanapendeza sana. Vaa, jistiri. Ndio maana tunasema umauti ni mtihani mkubwa, kwa sababu ukiingia chooni unafunga mlango, mtu akija tu, wewe huoni kama kuna mtu huku, unakuwa mkali, hutaki aone uchi wako. Na ukishamaliza huko huko peke yako, Unavaa chupi unaficha uchi, haitoshi. Unavaa boksa, haitoshi. Na suruali juu yake, haitoshi. Na kanzu juu yake, na koti, unaficha uchi huo huo tu. Lakini siku ya kufa mtu anachezea anavyotaka. Hii ni idhlali ya hali ya juu sana. Sasa Nabii Allahi Musa akaona anasemwa sana, Mungu jalia watu wasiniseme. Mwenyezi Mungu anambia, ya Musa lam attakhidh dhalika linafsi, hata mimi Musa wananisema, sio wewe tu, watu lazima waseme. Ana akhluquhum wa arzuquhum wa yasubunani wa yashtumunani, mimi nimewaumba na wapa riziki, wananitukana wazi wazi. Watu hawana maana. Siku hizo Nabii Allahi Musa alimshuhudilia mtu anamsoja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bani Israeli wana vituko, unawezaje kumsonya Allah wewe? Yuko bwana mmoja Mwenyezi Mungu kamkadiria, yuko na mkewe, yuko na mtoto wake wa kiume na yeye mwenyewe, wako watatu, familia ya thalathatu rahat. Na yule bwana kazi yake uvuvi, kila akienda mto Naili anapata samaki watatu tu, hapati zaidi ya hapo. Kila akienda samaki watatu. Anasema hii itakuwaje hii? Kumbe lile jambo likamkera. Ataamka asubuhi, Mungu anampa wale wale watatu, simpo watatu, mnataka nini tena? Siku hiyo akakutana njiani na Nabii Allahi Musa. Musa kuchungulia kwa ikapu, ambia, mbona leo watu wamepata sana samaki, mbona wewe una watatu tu? Alisonya kweli kweli. Nyie nyinyi, ambia sisi kina nani? Vipi wewe na Mungu wako? Nenda kamwambie Mungu afanye mpango, apite huku apite huku, asije akajichanganya siku akakutana na mie. Nitamtukana mpaka akome. Kwa nini? Haiwezekani mimi kila siku unipe hizi samaki hizi. Musa ambia mshukuru Mungu. Akazidisha matusi, ikabidi Nabii Musa akimbie. Message kali sana hii. Baadaye Musa kaenda miqati rabbihi, kwa masala yao mengine wameongea, kisha Musa anaondoka. Anaambiwa na Mwenyezi Mungu, Musa vipi bwana? Si umepewa meseji yangu? Ambia, maneno yale mida mushayasikia mwenyewe, siwezi kukufikishia maneno kama yale. Ambia basi. Yule bwana nenda Musa kamwambie yeye mwenyewe na mke wake na mtoto wake nawapa fursa ya ufalme siku nzima ya leo, waombe wanachokitaka katika fadhila za kidunia, nitawapa, nitawafungulia. Angalau kidogo Nabii Musa akawa na nguvu kweli. Allah ambia wewe nenda kawaambie, watatajirika, dhiki itaondoka. Musa akaja mbio mpaka ile nyumba. Mko wapi mnatukana tukana ovyo tu hapa? Mko wapi nyie? Akamkuta mke na mtoto. Baba yuko wapi? Ambia mama anajibu kama kawaida yake, kaenda kuchukua samaki watatu, hamna zaidi ya hapo. Asema basi kuanzia leo ndugu zangu, umaskini kwa heri. Mimi kama Musa nakuambieni, kila mmoja ana dua yake hii, alafu ni makubuli, aombe anachokitaka kabla jua halijazama, atahu Allahu iyaha, mara moja Mungu atampa. Mwanamke akasema kweli Musa, hata mimi nimwambia ndio, unayo dua yako moja, unaomba nini? Asema basi. Angalia binadamu hao. Mwanamke akanyanyua mikono, Mungu nakushukuru kwa hiyo ofa ulioileta, fursa tu dhahabia hii, golden chance kama hii nilikuwa naisubiri itokee. Sasa dua yangu na kuomba unijalie niolewe na mfalme leo leo, niepukane na huyu mvua samaki watatu kila siku, kishanshinda maisha yake, nikawe mke wa mfalme malkia. Mtoto katoa macho, mama dua gani hiyo? Mbea acha wewe bwana, naishi na mtu samaki watatu hata aendelei. Akajiremba remba mama yule, kawa amekaa barabarani.
Kukaa kunapita msafara wa mfalme, anatafuta mwanamke mrembo. Akisema wallahi mashallah, yule hata awe mke wa mtu yule ndo wa kwangu. Mama kaolewa na mfalme, anaambia mtoto twende tukale za kifalme huko. Ambia ha, wewe uolewe na mimi niende? Mimi namsubiri mzee. Mama kaenda kuwa malkia. Mzee anarudi na kapu lake la samaki watatu, piga makelele mengi, hebu ita huyo mamako atengeneze hii mboga. Ambia mama kaolewa. Ambia inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kaolewa? Ambia naam. Imekuwaje? Ambia kwa sababu Musa alisema kadha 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 kadha. Hey, hasira zimempanda. Kwa hiyo nami katika hiyo dua baba nimo au simo? Akaambia we ndo hasa dua unayo, omba uongezewe angalau mtaji wa samaki upate hata 20 kwa siku. Ambia dua hiyo haina nafasi, hamna kuomba maisha hapa. Asema ya Rabbi, dua yangu mimi naomba uikubali. Yule mke wangu huko huko aliko mgeuze awe mbwa, huko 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 awe mbwa. Dua ikawa makubuli. Mfalme kakumbatia mke wake, mara sikia subhanallah, kawa mbwa. Mfungulieni mlango aondoke, kawa mbwa kweli. Imebakia dua ya mtoto, imebakia dua ya mtoto. Na mtoto utaomba nini? Akasema ya Rabbi, ninachokuomba mjalie mama yangu awe binadamu, aendelee na baba, tuendelee na samaki wetu watatu kama kawaida. Hakuna tatizo. Dua imekuwa makubuli, dua imekuwa makubuli. Samaki watatu wanaendelea. Kesho kutwa Nabii Allah Musa anapita, vipi, mmepata mali? Tumeomba tu wale wale samaki wetu watatu waendelee vile vile. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akifanya kitu ana hekima. Inna Allaha azizun hakim. Mungu ana hekima. Mungu hata ukimwona Allah kakujalia jicho moja chongo, kuna hekima ndani yake, kakunusuru. Naam. Siku moja Nabii Allah Musa aliambiwa na Mwenyezi Mungu, nataka nikuoneshe uadilifu wangu. Inna Allaha ya'murukum bil adli wal ihsan. Mungu ni adli, ana uadilifu. Kwa hiyo usihukumu mambo ya Mungu kwa haraka haraka hivyo, ana hekima zake. Kuna miti ile sijui jina lake inaitwaje, lakini ni miti ambayo ina majani yamekaa hivi, ukiingia huonekani. Nabii Allah Musa akaambiwa nenda pale Musa kaingie, halafu sharti ninalokupa nikupe masomo, utakachokiona usitoe sauti, nyamaza. Na kujua we ni mtu wa kupaniki dakika mbili, keep quiet. Elimu zingine ukae kimya, usiulize ulize. Nasema wapi? Nenda katafute mti popote pale sehemu fulani. Nabii Allah Musa akaenda akauona mti, akaingia, kuna kisima kwenye ule mti. Wakati amepumzika Nabii Allah Musa kamwona bwana mmoja anakuja na farasi, kidogo amsalimie, nimeambia nisiseme chochote. Yule bwana akawa na sanduku lina mamilionea. Musa sasa, hapa ilikuwa niombe hata 200 hapa, lakini ndo nishaambiwa nisiseme. Ana akazihesabu akazihesabu, akachota maji akanywa, halafu akalala. Kashapiga mahesabu, hapa nitaenda kununua ardhi sehemu fulani hivi hivi hivi. Musa anamtizama tu yule bwana. Baada ya usingizi kaamka, kajinyoosha, kapanda farasi wake, kasahau lile fuko la hela pale chini. Da, alafu ni njiani Musa ataka kumwambia njoo chukue bwana we, lakini da, nimeambiwa nisiseme, nimeambiwa nisiseme. Muda mchache akaja bibie mwanamke binti mdogo kuchota maji kwenye kisima kile. Anashuka pale kuchota maji, anachota maji, pembeni kaona mfuko. Ile kutizama kashangaa, ha, ile kuangalia ndani kuna pesa. Unajua watu wameweka fikra za kuibaiba tu. Kakuja kuja kwenye nguo, kaangalia hamna mtu, kamwaga maji yale safari. Musa atakasema mwanamke mbaya kweli kweli huyu, kidogo tu ambie acha hapo hapo. Lakini kaona anaondoka nazo zile hela. Hela ni fitna Waislamu, ione hivi hivi.
Mwenyezi Mungu atupe hela inshallah. Nabii Allahi Musa katika vituko vingi akaoneshwa hekima ya Mwenyezi Mungu. Mwanamke akachukua fuko la hela ile akakimbia zake. Alivyokimbia na lile fuko la hela, muda mchache akatokea kipofu na ndoo yake ya maji, anatafuta maji, anashuka akachota maji. Yule bwana mwenye hela zake kaja kama mwenda azimu, kuja akamkunja yule kipofu, nipe hela zangu, usijifanye kipofu wala nini. Akatoa kisu akamchoma na akamuua yule kipofu. Wewe unachukua mali unacheza na mali yangu bwana, cheza na mimi, sio na hela zangu. Unajua nimezitoa wapi? Haya, kazile huko kaburini sasa. Musa akashika kichwa. Mwenyezi Mungu akamwambia Musa, umeona uadilifu wangu? Kuna mwenye makosa pia. Ya Rabbi, huyu mwanamke wa motoni, fi nari jahannama khalidina fiha. Huo ni uadilifu wangu na hakuna aloonewa, lakini huwa anafanya mambo kwa kudhara zangu. Kumbe yule mwanamke wazee wake walikuwa matajiri sana zamani, lakini wakavamiwa na majambazi, na wale majambazi wakawaua kikatili wale wazee na kupora mali za mabinti zao, urithi wao. Na majambazi hao ni yule kipofu, baadaye Allah alimpa upofu. Naam. Kwa hiyo hukumu ya anayeua naye auawe. Kipofu alionewa huruma sana, lakini ni mshenzi namba moja. Uadilifu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na huyu naye ile mali aliiba si yake, ni ile ile mali imezunguka, akaiba sehemu, akasafiri kwa gharama kubwa, akapata adhabu, lakini alikuwa anairudisha kwa mwenyewe. Na mwanamke kaiba mali, lakini kajiibia mali yake mwenyewe. Sasa Mwenyezi Mungu akifanya jambo ana hekima, akimuumba huyu mfupi huyu mrefu, ndani yake kuna busara. Naam. Kwa hiyo Waislamu tutafsiri aya hizi tupate kusali. Kwa hiyo hasad, huhusudiwa mtu kwa neema aliyokuwa nayo, na lazima ujue kuishi na jamii. Jamii ndio iko hivyo. Ukiona watu hawana furaha na wewe, wanakusema majungu hayaishi, kuna kitu unacho. Lakini ndugu yangu, we maskini, huna chochote, hakuna hata mtu wa kukuzungumza vibaya. Kuna watu washaitwa wachawi sana, washachafuliwa heshima zao kwa sababu tu. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika suratu Ali Imran aya tulizozisoma akiwatahadharisha waumini kwa kusema, enyi mlioamini, la tattakhidhu bitanatan min dunikum la ya'lunakum khabala, msiwafanye marafiki mahasidi na wanafiq, hawaache kukutakieni nyinyi mabaya. Waddu ma anittum qad badatil baghdha min afwahihim, matamanio yenu mfikwe na matatizo na zimedhihiri wazi chuki katika ndimi zao. Qad badatil baghdha min afwahihim, yale wanaoyasema unajua ni chuki wazi wazi, lakini Allah anasema wama tukhfi suduruhum akbar, kilichokuwemo ndani ya vifua ni kikubwa kuliko alichokisema. In kuntum taqilun, kama mna akili tizameni sasa. Ha antum, he nyinyi, tuhibbunahum wala yuhibbunakum, mnawapenda mnawathamini, lakini nyinyi hawakuthaminini hivyo. Watuminuna bilkitabi kullihi, mmeamini kitabu chao, taratibu zao, wenzi wako. Wa idha laqukum qalu amanna, na wakikutana na nyinyi na wao husema mimi mpenzi wako, mimi nimeamini. Wa idha khalau, wakikaa chemba tu, adhu alaikumul anamina min alghaidh, basi wanang'ata vile vidole vyao kwa hasira mbaya waliokuwa nayo, kutamani mabaya ya kufikeni nyewe Waislamu.
Kul, Muhammad, waambie watu hao, mutu bighaidhikum inna Allaha, kufeni kwa hasira zenu, Mwenyezi Mungu anajua, alimu bidhati sudur, yalokuwemo vifuani. Angalia aya inasema, in tamsaskum hasanatun tasuhum wa in tusibikum sayyatun yafrahu biha, ikiwa litakuguseni, masi ni kuguswa kidogo tu, likikuguseni kidogo tu jambo zuri, tasuuhum, hawana raha, linawashughulisha. Ndo mmoja asema walillahi hasadun ma a'dala, hakuna hakimu mwadilifu duniani kama mtu hasidi, kwa sababu kabla hajaanza kukuhusudu kwanza anajipa yeye mwenyewe ile hasadi inamuumiza, kwa sababu anashindwa kulala usingizi kwa sababu ya neema uliokuwa nayo, anaumia, anakonda kwa sababu wewe una mke mzuri. Kwa hiyo ukiguswa kidogo tu, in tamsaskum hasanatun tasuhum wa in tusibekum, masi ni kuguswa kidogo, asaba ni mguso na ziada. Mkipatwa na jambo la aibu, bahati mbaya mmeteleza, mkipatwa na mtihani, yafrahu biha, wao sasa ndo vigelegele mtaani. Katika nyumba hizi za kupanga hizi, uhasidi umezidi kwa kiwango kikubwa sana Waislamu. Naam, mjifunze kutokamana na mahasidi. Na siku zote ukisikia jambo usichukue jumla jumla. Allah ataka tuwe na tahadhari, kwa sababu hasidi humhusudu mtu hata hamjui, from nowhere. Umepanga chumba chako kimoja, lakini una flat TV lile, unaenda kazini, mwenzio naye ana chumba hicho hicho, kazi hana, yuko maskani. Ukitoka ukiingia anakutizama tu. Sasa mahasidi hawako mbali na fitna, kuleta fitna. Mara utasikia ustadhi, bwana mwambie mkeo, anajifanya afanya majuba tu, anamwaga maji mlangoni, afagii uwanja. Ujue uhasidi unakuja na wewe bila kuuliza, unamjia juu mkeo. Nimeishi nyumba hii miaka 20 sijagombana na mtu, usiniletee vituko. Mume wangu mahasidi hawa, hakuna cha uhasidi bwana. Mwisho mnaachana kwa sababu ya maneno ya kilimwengu. Lakini mtu hasidi zamani inaonekana na malaika wakionekana live. Mmoja akawa anamhusudu jirani yake, akaambia sasa haina haja ya kumhusudu, tamani chochote unachokipenda utapewa, muombe Mungu unataka nini, lakini jirani yako yeye anapewa mara mbili. Ah, hasidi kaona mambo gani haya? Yaani niombe mimi dua afu mimi nipewe mara moja, yeye mara mbili. Nikiomba nyumba yeye mbili, mimi moja, afu dua nimeomba mimi. Hasidi akubali, asema sawa, nashukuru kupata dua kama hii. Mwambie Mungu aning'oe jicho moja ile ang'olewe macho mawili. Ona una husda mchezo. Sehemu za makazini zimejaa fitna, misikitini zimejaa. Watu wamche sana Allah, na ina malipo husda na fitna. Siku hizo walikuwepo mawaziri wawili wa mfalme, mmoja akawa hasidi, anamuhusudu mwenziwe, tena yeye anapata mshahara zaidi kuliko huyu, lakini humhusudu. Basi kila siku anatafuta njia gani amgombanishe na mfalme, na vitu hivi vimejaa sana sehemu za makazi. Siku moja akamfuata mfalme, ambia, ayuha alaziz, ayuha almala, umwendo tunaouenda mimi siridhiki nao kuhusu huyu mwenzangu, kazi anazozifanya kuhusu wewe. Mfalme kashtuka, anafanya nini? Ambia okay, kila tukienda mikoani kuhamasisha promo zako uzidi kuendelea katika kiti cha ufalme, huyu mwenzangu anakuponda wazi wazi, na nimeshuhudia wazi wazi anasema maneno hayo. Mfalme katoa macho, anasema nini kuhusu mimi? Anasema huyu kila kona tunapofika anasema mfalme ananuka mdomo, hata msaki unamshinda mfalme wa nchi yenu, mdomo unamnuka kama nini. Taarifa kama hizi huwezi kuzichukulia simple simple, Waislamu.
Mfalme kahamaki asema, nisikilize, vyovyote itakavyokuwa na kuomba kesho haraka uje naye hapa saa 1 nyumbani. Yule bwana akamuibukia yule bwana, ambia bwana, kesho nitakupitia. Mfalme kabla hatujaanza kazi zetu anatuita. Lakini kabla hawajaenda kwa mfalme, ambia, unajua mfalme akianza kututuma hana mapumziko, tupite kidogo, tupite kidogo nyumbani tupate chochote, shemeji yako kaandaa. Kamwandalia biriani na kachumbari, kaitia vitunguu vingi, akaambia kula kula, kamlisha mwenzie mikachumbari, mdomo wake ukawa unanuka. Yule anajua kakerimiwa. Kisha wakaenda. Walipofika kwa mfalme, mfalme si ataka kujua mimi nanuka mdomo kweli? Basi akawa amekaa baina yadaihi, karibu wanafanya mulahadhan hiwar. Mfalme anasogeza mdomo wake, haya waziri, vipi kazi zinaendeleaje? Lazima nithibitishe. Sasa huyu naye kashalishwa vitunguu anamheshimu mfalme. Sasa nikimuitikia mfalme atanisikia mimi nina vitunguu. Ikabidi mfalme, bwana, kazi zinafanyika vizuri. Mfalme, unaona, unaona anavyosema vile vile. Na yule jamaa anasema dole panshawini hapa, fitna ishafanya kazi. Kwa hiyo mfalme, unaonaje kazi zinafanyika vipi? Yule anasema, anaangalia pembeni, mfalme ndio hivyo tunajitahidi, hataki waonesha sana. Mfalme akaamini, nashukuru, mimi nikupe kazi, nikupe cheo, unitangaze hivi, nashukuru kwa kunuka mdomo. Hajasema kitu, lakini akamwandikia hukumu mbaya sana. Akaambia haya, kila mmoja starihu, ndeni mkafanye kazi, kafanyeni kazi. Walipofika, mfalme akatoa barua, akasema kuwapa wajakazi hii barua, kampeni waziri fulani, ndio yule bwana, mwambieni aipeleke wizara fulani, aishike yeye apeleke. Bia sawa. Ile barua ikaja pale, akawakuta mawaziri wote wawili wapo pamoja. Anasema nimeleta barua kutoka kwa mfalme, inaenda wapi? Kasema nimpe huyu aipeleke wizara fulani. Sawa, tumeipokea. Yule anayemtilia fitna akaambia, sasa hii barua lete nipeleke mimi. Akaambia la, mfalme kanituma mie. Ambia la, lete nikusaidie bwana, tunagombana sisi katika kazi. Anajua apeleke yeye, atafute fitna tena. Unaona, unampa kazi, hii barua kaiweka, hajafanya, nimechukua mimi nimepeleka. Basi akaichukua yeye akaipeleka kwenye hiyo wizara ya wanajeshi. Alipofungua tu mlango kuisoma ile, wakampiga risasi. Ilikuwa imeandikwa ile barua, atakayekuja na hii barua dakika hiyo hiyo huwa usiulize, awe waziri awe nani, akikupa tu barua ukiona maelekezo usimruhusu, maliza. Na mhuri wa rais. Huyu bwana anaona mwenzie harudi, muda umefika wa kwenda wapi? Kwa mfalme. Mfalme kumuona kashtuka, ha, vipi wewe? Ambia safi. Ukupata barua yangu? Ambia nimeipata mfalme. Hukuipeleka? Ambia nilikuwa naipeleka, lakini yule mwenzangu kaning'ang'ania, kaichukua yeye, kaipeleka. Ambia ndio. Ambia inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ambia mfalme, mbona unatia hizo inna lillahi? Ambia kashauawa, nilitia hukumu ya kuuawa mtu pale, ukipeleka ufe. Ambia mfalme, kwa nini unanipa hukumu kama hiyo? Si unanitukana mimi? Unasema kadha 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 kadha. Mfalme akaambiwa sivyo, akasema basi aljaza min jinsi alamal, ndo malipo yake. Fitna ni kama moto, ikikosa cha kuunguza inajiunguza yenyewe. Kwa hiyo tuzungumze sana uungu, tumhofu Allah, akhira tuiweke mbele, wala akhiratu khairun wa abqa. Haya mambo mengine ya kidunia ya kupita. Alafu kwa kifupi, yani ukimhusudu mtu unazidi kumuongezea. Na sisi kama Waislamu tuwe na tahadhari. Mara nyingine unampata mfanyakazi wa ndani pia ni hasidi.
Akakuhusudu, akaisambaratisha hata ile ndoa yako. Kwa hiyo sio kila mazingira tu Muislamu unakaa bure bure. Akija rafiki yako kwa mkeo, tizama huyu ni shoga wa aina gani, aweza akakugombanisheni, ndio naam. Kwa hiyo watu wawe makini katika hali zote. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atupe riziki ili tusiwe mahasidi. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atuweke mbali na mahasidi wa kibinadamu na wa kijini, kwa sababu hasidi anavyokuhusudu hata asiposema kitu, mara nyingine inatoka sumu ambayo ni aini na hasadi katika macho yako, alafu yule karina wako wa kukupa riziki akashindwa kusema. Kila mmoja ana malaika asilia karina wake. Mara nyingine uhasidi unasababisha. Kwa hiyo hizi kulukulu hizi zinasaidia sana. Qul a'udhu birabbin nas, qul a'udhu birabbil falaq, na mambo ya uhasidi yamezungumzwa sana ndani ya Qur'ani. Mtu azisome mara kwa mara, na watu wakimshangaa shangaa awe anatawadha, ajiogeshe maji, kujizingua mara kwa mara, hatimaye atakuwa ni mwenye kusalimika. Lakini onyo langu moja, ukiona watu wanakusema sema na huna vituko, penginepo una neema za Allah jalla jalal. Usisuse kusemwa, ndugu yangu Muislamu. Wanawachuoni wanasema ukipita mbele kuongea kama hivi, midamu umepata fursa ya kupita mbele au kuwasalisha watu, sawa eh? Au msikiti mzima kama huu unaadhini wewe, ukipita mbele utaka kuzungumza na Waislamu, hawatokupenda wote kwanza, ila wanasema kuna makundi matatu yanatokea lazima, ndo Mungu katumba hivyo. Kuna kundi la kwanza kutokamana na ile appearance yako, uvaaji wako, uzungumzaji wako, mtu from nowhere ndo siku ya mwanzo mnaanza kuonana, automatical anakuchukia. Mmekaa hapa, anakuja khatibu siku ya Ijumaa akachukuliwa na Sheikh Chande sijui wapi, hamumjui, kupanda tu pale kile kilemba, huyu Ansari huyu nani huyu kijana kakomaa au ovyo ovyo, yani automatically unaanza kumhusudu. Kuna kundi la kwanza liko hivyo. Kundi la pili halikuhusudu, linasubiri kwanza utaongea nini. Ukipatia 100 kwa 100 ndo wananuna. Jiona kama kazaliwa Uarabuni bwana, ana lolote ng'ata ng'ata tu haya. Kundi la tatu linasubiri ukosee, utapata mziki. Utapata mziki. Kwa hiyo wanasema yule mtu ambaye alikuwa anajaribu kumridhisha kila mmoja katika ulimwengu, katika mazungumzo yake, tokea dunia imeumbwa mpaka sasa hakuna hata mmoja ashawahi kufikia malengo. Mtume hakufikia malengo na alikuwa na mahasidi. Sawa Waislamu eh? La mwisho nitoe indhar, na hapo siongezi tena. Si kwamba kusema hivi pengine kuna lolote kwangu mimi limetokea, maana ukizungumzia mada tatu, ukizungumzia ria, ukizungumzia hasadi, ukizungumzia unafiki, ni maneno yanapenya moja kwa moja katika nyoyo za watu kama mbona anazungumzia uhasidi, kuna nini? Hakuna maradhi hayo. Na ninakupendeni sana kwa ajili ya Allah, na nyie nina imani mnanipenda, ndio maana napata hamu ya kuja hasa. Leo nimekuja mbio na pikipiki, unaona mpaka nimechafuka matope hivi, naendesha kama wenda azimu, lakini nasema darsa ya hapa nisiikose, kwa sababu kuna mapenzi. Imamu ananipenda, nampenda, Sheikh Hamis Kambi na wengine wote. Kwa hiyo hapa amani kabisa. Hapa tunasema kwa Waislamu, sije nikatumia lile zungu kwa wazungu, maana kila kitu kizuri kwa wazungu, basi kwa wazungu wa Kiislamu. Jazakumullahu khair. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.